Safi aya 21. Leo tutaangalia katika hasadi. Hasadi ni nini na kwa nini watu wanaendelea kuwa na hasadi? Kwa nini watu hawajiepushi na hasadi? Hadithi imepokewa kutoka kwa Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala ayatul munafiq thalathu idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha atumina khana, muttafaqun alayhi. Wa fi riwaya wa in sama wa salla wa zama annahu muslimun. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia alama za mtu mnafiki ni tatu. Mwanadamu yoyote, mtu yoyote akiwa na alama tatu katika zile ambazo zimezungumzwa, zimeelezwa katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakuwa ni miongoni mwa wanafiki. Na jambo la kwanza, idha hadatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, la pili na la tatu, wa idha atumina khana. Jambo la kwanza akizungumza kusema uongo, la pili akitoa kiaga hatekelezi, na la tatu akiaminiwa anahini, maana kwamba hana imani. Kwa iswama, ijapokuwa mtu huyo ni mwenye kufunga, wasala, anasali sana, wazama annahu muslimun, na akadai kwamba yeye ni Muislamu, basi jua kwamba mtu huyo ni mnafiki. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu atuepushe na hizo hali. Mtume anasema inna la'ima Allahu ta'ala a'daa. Qila man huwa ya Rasulullah? Qala alladhina yufsiduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadlihi. Mtume anatuambia hakika zina neema za Mwenyezi Mungu wadui, yenye neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala zina uadui. Akaulizwa Mtume, man hum ya Rasulullah? Qala, akasema alladhina yufsiduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi, ambao wanawafanyia hasadi watu juu ya yale ambao Mwenyezi Mungu amewapa katika fadhila zake. Qala, akasema baadhi hukamai ummahatul khataya thalatha alhasadu walhirsu walkibru. Baadhi ya wanawachuoni wakasema kwamba ummahatul khataya thalatha, makosa yani yale makubwa ambayo tunasema ndio yanaongoza ni matatu, nayo ni hasadi, walhirs na kupupia, walkibri na kibri. Sasa hasadi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa min sharri hasidin idha hasad, na shari ya hasidi atakapodhihirisha hasadi yake. Unaweza ukawa na mwenzako au na wenzako mkawa na mazungumzo mazuri ya kheri, mkapanga jambo kadha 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 kadha, lakini akapatikana mmoja katika wao au huo huo.
Baina yako wewe na yeye, lakini baadaye uje ukayasikia yale maneno yametoka nje ya pale, ukajiuliza yamefikaje? Kumbe tayari makubaliano mliokubaliana ni tofauti. Huyu akaamua aje azungumze mbele za watu wengine. Hatujui watakaoyapokea mazungumzo hayo watayachukuliaje na kuyasambaza vipi mbele za watu wengine. Hapa ndipo hasadi inapoanza kupatikana. Hasadi ni mbaya sana. Alhasadu yakulu hasanat. Mtume anatuambia hasadi inakula mema, kama taakulu naru hataba, kama unavyokula moto kula kuni. Yani ndiyo hasadi, kule kumkusudia mtu baya, kumdhania mtu baya, kumtangazia mtu baya, mafanikio ya mtu mwingine wewe ukawa huyapendi. Hii ni hasadi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hasadi, kibri na kupupia ndio ummahatul khataya, ndio mamama haya makosa, ndio viongozi wa makosa. Asema ama al-kibri fakana asluhu min Iblis. Kibri asili yake, asili ya kibri imetokana na Ibilisi laanatullah. Haithu takabur, wakati alipotakabari, wa aba fi sajdati, na alipokataa kumsujudia Adam alayhi salam, kile kilikuwa ni kibri. Falaina, Mwenyezi Mungu akamlaani. Wa amma alhirsu, ama kule kupupia, fakana asluhu min Adam alayhi salatu wassalam. Kupupia jambo ukawa na haraka nalo, hili jambo asili yake ni kutokana na Adam alayhi salam, Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, haithu qila lahu aljannatu kulluha mubahatun lak, pepo yote, yani pepo na vilivyomo vyote ndani ya pepo ni halali kwako, illa hadhihi shajara, isipokuwa mti huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Adam mambo haya, lakini alikuwa na hirsi na kupupia, alikuwa na haraka na kutaka mambo kwa haraka haraka, hatimaye naye akafanya kosa. Wa amma alhasadu, ama hasadi, fakana asluhu min Qabil haithu qatala akhahu Habil fasara kafiran bisababi hasadihi. Ama hasadi asili yake, chanzo chake kimetokana mtu ambaye alikuwa akiitwa Qabil. Huu ni mtoto miongoni mwa watoto wa Adam alayhi salam. Wakati alipomuua ndugu yake Habil, fasara kafira, huyu Qabil akawa kafiri kwa kitendo cha hasadi cha kumuua ndugu yake. Bisababi hasadihi, kwa sababu ya hasadi yake huyu Qabil akawa ameingia katika ukafiri. Thalatha, mambo matatu, la tustajabu da'watuhum, mambo matatu au watu watatu hawaitikiwi dua zao, hata ukaomba ukafanya nini, Mwenyezi Mungu dua yako haitikii. Mtu wa kwanza ni akil haram, ni mwenye kula haramu, wa miktharu lghiba, na mwenye kujizidisha kusengenya, mwenye kusengenya sana. Wa man kana fi qalbihi ghillun, na ambaye ndani ya moyo wake kuna mfundo, yani kuna mtu amemkasirikia huyu, hasemi na huyu, na haya ndo yamejaa katika familia zetu, na haya yamejaa katika vijiji vyetu, yamejaa katika miji yetu, yamejaa katika ulimwengu huu. Watu kutosemana, watu kutojali, watu kusaidiana, ndugu kwa ndugu hawasemani, usinizike sitakuzika. Watu hawasaidiani katika msaada wowote ule. Asema Mtume, au hasada lilmuslimin, hasadi anayewafanyia hasadi Waislamu. Hawa watu watatu hawa dua zao hazijibiwi Ta'ala. Ilam ana lilhasidi thamani afat, jua kwamba mwenye hasadi ana mabalaa nane yatamfika katika ulimwengu huu na siku ya Kiyama. Yaani mtu mwenye hasadi yeyote ana mabalaa nane, matatizo nane yatamfika katika ulimwengu huu na siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atuepushe katika mitihani hiyo. Alula, jambo la kwanza, ifsadu twaa, anaiharibu twaa yake, wafunga, kuwaswali, sadaka watoa, kheri zote tunazifanya, lakini madamu una hasadi, madamu una mfundo, una kinyongo na mtu, jua kwamba unaiharibu twaa hiyo ambayo unaitwii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na kumtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyyakum walhasada fa innal hasada yakulu hasanat, tahadharini na hasadi. Hasadi inakula mema. Kwa unapokuwa na hasadi, jua unajiharibia, unajifutia mema yote ambayo umeyafanya. Sasa uko tayari kupoteza muda kuanzia umri ulioanza kufanya ibada mpaka leo hii, uje ufanye hasadi, uje ufe aliyakuwa katika Mungu anakuchukia. Jambo la pili, hirmanu shafaa, ni kunyima uombezi, kuacha dua yako hata kumwombea mtu mwingine pia. Hata uende kwa mtu na akuombee dua, kama ni shehe, ni ustadhi, ni imamu, akuombee dua, madamu wewe una hasadi, basi jua dua hiyo haifiki popote. Haya ameahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minat bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Hizi ndio ahadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziahidi. Kwa hiyo tuepukane na hasadi. Hasadi ni jambo baya. Kuhifadhi siri, usidhanie dhana mbaya neema ya mtu mwingine. Tupendane kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tatu, mtu mwenye hasadi dukhulu nar, ataingia motoni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema istainu ala injai alhawaiji bilkitmani, saidianeni juu ya kuzikidhi haja zenu kwa kujificha. Fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, neema ni zenye kuhusudiwa. Kwa hiyo ukiona neema yako basi hebu ihifadhi. Wewe utakayopewa neema, mazungumzo na mtu mwingine, basi yahifadhi. Ihfadhillah tijaha. Kwa hiyo hasadi ni mbaya sana, itasababisha mtu aingie motoni hasadi. Na jambo la nne, ataibu, ni kupata tabu katika ulimwengu. Jambo la tano, alhamu, huzuni, mina ghairi faida, pasina faida yoyote. Ukiwa na hasadi, huzuni itakuondokea katika maisha yako, huzuni itakuondokea katika moyo wako. Hasadi ni mbaya sana. Na jambo la sita, amyul qalbi, ni upofu wa moyo. Moyo kuwa kipofu, moyo hauoni ya kheri, moyo hauingii ya kheri. Hasadi ni mbaya sana, Mwenyezi Mungu atuepushe nayo. Jambo la saba, walkhudhlani, kukosa nusura, msaada wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwezi kuupata ukiwa na hasadi. Qila, wamesema alhasud la yasud, alhasud la yasud, mwenye hasadi hatukuki, hawezi kutakata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee mifundo katika nyoyo zetu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee hasadi katika mioyo yetu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mapenzi baina yetu, tupendane kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi muhtadun wa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin 'alim wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ajzala thawaba liman ata'a wa ajmala al-ma'aba liman taba liman taba'ada 'anil laghwi wal ida'a wa adda ma wajaba alayhi wa ta'addaba bi jami'il adab. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu. Usikum wa nafsi bitaqwallahi, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaendelea na khutba yetu tukizungumzia hasadi. Tumeona katika khutba ya kwanza kuwa hasadi ni jambo baya sana. Hasadi inakula mema. Ukiwa na hasadi, Mwenyezi Mungu haipokei dua yako. Ukiwa na hasadi, Allah Subhanahu wa Ta'ala maombi yako hayapokelewi. Kwa hiyo hasadi ni kitu ambacho hakifai. Tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na atuondolee na hasadi. Na kubwa ni kuhifadhi yale ambayo tunazungumziana katika ya kheri kwa ajili ya maendeleo yetu. Hadithi iliyopokewa na Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Sayyidina Umar alikuwa na binti yake Hafsa, akamweleza Sayyidina Uthman radhiallahu anhu kwamba Uthmani amuoe Hafsa. Sayyidina Umar akamwambia Sayyidina Uthmani amuoe binti yake ambaye ni Hafsa, lakini ikimpendezea, sio lazima. Sayyidina Uthmani akajibu, nitatazama jambo hili, nitaliangalia jambo hili likoje. Yakapita masiku kadhaa, Sayyidina Uthmani akamwambia Sayyidina Umar, nimeonelea nisioe kwa sasa. Sayyidina Uthmani akakataa. Sayyidina Umar, nimeonelea kwamba kwa sasa ule umri wa kuoa labda bado. Basi Sayyidina Umar akakutana Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu, akamwelezea yale yale aliyomweleza Sayyidina Uthman, ikikupendezea umuoe binti yangu, umuoe Hafsa binti Umar. Abu Bakari akanyamaza.
Yoyote. Saidina Umar akakasirika, kwa nini hakunijibu? Tena alimkasirikia kuliko alivyomkasirikia Saidina Uthman radhiallahu anhu. Yakapita masiku, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamposa Hafsa binti Umar. Yule binti Mtume akamposa. Baada ya kumposa, Saidina Umar akamwozesha Mtume. Abubakari akamwendea Saidina Umar akamwambia, uliponizungumzia kuhusu Hafsa na wala sikukujibu chochote. Akamwambia, hakuna alilonizuia kumjibu katika alilozungumzia ila kuwa nilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtaja sanani Hafsa. Kwa nini asingemwambia pale pale kwamba Mtume amtaka mwanao? Lakini alijizuia siri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Bakar radhiallahu anhu, na ndio maana nikajizuia. Hivi mimi na wewe leo yakitokea haya, sikutangaza mtaa mzima kwamba fulani kama naye mimi nimuoe. Angalia maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walivyoishi. Hii ni hadithi ndefu sana. Hadithi nyingine ni imepokewa na Aisha radhiallahu anha, wake zake Mtume. Siku moja alikuja Fatima binti Rasulillah, Mtume yuko na wake zake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamnong'oneza Fatima mara ya kwanza. Baada ya kunong'onezwa, Fatima alilia sana. Mtume alipoona amefadhaika, akamnong'oneza mara ya pili, Fatima akacheka sana. Mmoja katika wake zake Mtume wakamuuliza Fatima, Mtume amekaa na wake zake, lakini kakunong'oneza mara ya kwanza ukalia, mara ya pili ukacheka, hebu tuambie, kakwambia nini? Fatima akasema, siwezi kuzungumza lile ambalo amenizungumzia Mtume. Angalia watu wanavyojiafidhi na kuhafidhi siri za watu wengine. Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuondoka katika dunia, alipokufa Fatima akaulizwa, wakati ule Mtume yuko hai na jambo alikunong'oneza wewe ukalia sana, akakufanya mara ya pili ukacheka sana, lakini hukutaka kusema. Leo Mtume hayupo, je, unaweza ukaniambia kwamba Mtume alikwambia nini? Fatima asema, sasa nina haki ya kukueleza kwa sababu mwenye alinieleza mwenyewe hayupo. Amwambia, mara ya kwanza alipomnong'oneza Mtume, alipomuuliza Fatima binti Rasulillah, alimwambia mara ya kwanza akamketisha pale Mtume akamwambia, alinijia yani kwa siku Malaika Jibril huwa anamsomea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'ani walau aya moja, lakini safari hii amemsomea mara mbili. Ina maana naachana na ulimwengu. Ulimwengu sasa kwangu ndio umefika mwisho. Kwa mazungumzo yale, Fatima alilia sana. Fatima alifadhaika sana. Mtume baada ya kuona lile Akamzungumzia mara ya pili, akamwambia, waonaje wewe ukawa ndio ummahatul mu'minin, ukawa mama wa waumini? Fatima ndio alicheka sana kuondoka na ile ule mfadhaiko mtume wa mwanzo aliyomwambia. Haya ndiyo aliyoeleza baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufa ya magharuran bil amani loina iblis wa uhbitwa min manzilil izzi. Ewe mwenye kuhadaiwa hasadi, kibri, chuki, kupupia, amelaaniwa Ibilisi na Mwenyezi Mungu akamvua ule nini utukufu aliokuwa nao, bitarki sajdatan wahida umira biha, kwa sababu ya kuacha sijida moja tu ya kumsujudia Adam alayhi salam, Mwenyezi Mungu alimlani. Wewe umetoa siri ngapi? Wewe umefanya hasadi ngapi? Wewe umefanya kibri watu wangapi? Lakini akhraja Adama alayhi salam min aljannati biluqmatin tanawuliha, Mwenyezi Mungu alimtoa Adam alayhi salam peponi, sababu ni moja tu, wala takrabu hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Lakini Mwenyezi Mungu huyo huyo, angalia adhabu zake, yani ukiyafanya nini kitakuja kutokea baadaye. Mwenyezi Mungu huyo huyo ameamrishwa kuuliwa mzinifu aliyeoa na mzinifu aliyeolewa. Yaani ukiwa umeoa kazini nje ya ndoa yako, hukumu ya Mwenyezi Mungu ni kuuliwa. Ukiwa umeolewa ukazini nje ya ndoa yako, hukumu ya Mwenyezi Mungu ni kuuliwa. Lakini Mwenyezi Mungu huyo huyo ameamrishwa kuchapwa mzinifu asiyeoa na ambaye hajaoa, ambaye asiyeolewa na ambaye hajaoa, bakora 100 na kuhamishwa mji. Na vile vile mlevi, wazinifu wangapi leo wanazini na hawachapwi? Walevi wangapi wanalewa na hawachapwi? Tunasubiri adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atuepushie. Mwenyezi Mungu huyo huyo ameamrisha kukatwa mkono mwizi ambaye ataiba dirham 3 tu. Wangapi ni wezi? Wangapi wanaiba? Hivi atasalimika mwenye hasadi? Kaifa yaflahu baina imani naqis, vipi atafaulu mwenye imani pungufu? Vipi atafaulu? Nimalizie hotuba yangu katika kisa kifupi sana. Mtu mmoja alipoingia motoni akawa anawatafuta jamaa zake. Yaani mtu mmoja alipoingia motoni akawa anatafuta jamaa zake, rafiki zake, wale ambao akiiba nao, akizini nao, akifanya nao kamari, akibeti nao, akifanya nao hasadi, akawa anawatafuta, ikawa hawaoni. Baadaye ambiwa hawa jamaa baada ya kifo chako tu wakatubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani baada ya kufa tu wao wakatubia Mwenyezi, wakamrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wako peponi. Hebu jiulize, hao unaolewa nao, unaobeti nao, unaofanya nao zinaa, unaofanya nao hasadi, lau utangulia wewe kufa, wao watarudi kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ungewatafute motoni usiwaone. Mwenyezi Mungu atuepushe na hayo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala sayyidina Muhammad kama Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma an Abi Bakr as-Siddiq at-Taqi wa Umar al-Faruq an-Naqi wa Uthman dhin-Nurayn az-Zaki wa Ali al-Wafi ar-Radhi. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum amwat. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'azim Yadhkurukum washkuru ala ni'amihi yazidkum wasalu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar. Aqimis salam.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.